Wewe unaona unataka kumja kumtupa mtoto porini kabisa. Haya, mtoe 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 wadudu.
Dear men, kwenye tukio kama hili kila mmoja atamlaumu mwanamke kwa nini amefanya hivi. Kuna ambaye ameshawahi kumuuliza mwanamke ni kwa nini amefanya hivi? Mwanamke sio chizi, ni kiumbe kamili, ana akili, hisia na kitu kikubwa, mwanamke ana huruma.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Mbona wote mmeguna mliposikia kuwa mwanamke ana huruma? Hamwamini ama hamtaki? Dear men, makosa ya mwanamke kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na mwanaume. Unalalamika nimekuchiti, tena nimekuchiti na rafiki yako. Unadhani makosa ni ya kwangu? Hapana, makosa ni ya kwako. Umemfuga ng'ombe kwenye banda lako, halafu unamwacha na njaa, chakula hapati vizuri. Unadhani atabaki kwenye banda ili aumie na njaa, ama atatoka nje ili atafute chakula? Unataka niombe radhi kwenye hili? Hapana, siombi. Niite jeuri, niite kiburi, lakini siombi radhi. Mimba tumeitafuta wote, tumeipata. Unakimbia na hutaki kuilea, unakimbia unaniachia mwenyewe. Nimejaribu kuitoa ikashindikana. Nimeelea kwa tabu sana, nimeteseka vya kutosha, nimeishi maisha ya ajabu sana. Nilikuwa mfanyakazi wa ndani, nikafukuzwa baada ya kugundua kuwa nina mimba. Nikaanza kuuza matunda, biashara ikanishinda, maana miguu inavimba nikitembea muda mrefu. Sina cha kufanya, hakuna anayenijali. Kodi ilipoisha, mwenye nyumba alinifukuza. Sina pa kulala wala sina pa kula. Namuwaza mwanangu ajaye, ataishije nikimpata. Muda wa kujifungua ulipofika, nikajifungua salama, lakini nilitoroka hospitali baada ya bili kuja ya madeni ambayo sikujua nitayalipaje. Namtazama mwanangu, sura yake imefanana kama baba yake. Hasira zinanijaa, machungu moyoni, huruma inaondoka, roho ya kinyama inaniingia. Namweka mtoto kichakani, najaribu kuondoka, lakini wasamaria wema wananikamata na kunirudishia mwanangu. Kila mmoja ananilaumu mimi, eti ni kwa nini nimemwacha mtoto kwenye kichaka. Dear men, kabla hujalaumu, nipe nafasi nikwambie ni kwa nini nimefanya hivi. Mwanaume amenifanya nikosee, lakini kosa lake halionekani, linazibwa na ujinga wangu. Dear men, hakuna kosa baya kama kosa la mwanaume. Mwanaume kukosea, dunia nzima itajua, maana kosa lake linagusa kila mahala. Kosa la mwanaume linasababisha mimi nikosee, linasababisha pia nionekane mbaya. Ungesimama kwenye nafasi yako ya ubaba, mtoto wako nisingemwacha kichakani. Ungesimama kwenye nafasi yako ya ubaba, mimi nisingekuwa na maisha mabaya na nisingeutenda ubaya huu. Kwenye kila ubaya wa mwanamke kuna mwanaume mjinga nyuma. Msiseme nimewatukana, hapana, nimewakumbusha wajibu wenu. Muache utoto na mkue. Dear men, kukua sio kunyoa panki na kuvaa mashati makubwa. Hapana, kukua ni kuyavaa majukumu na sio kuyakimbia. Kosa la mwanamke, nyuma yake kuna mwanaume mjinga. Kama huamini, hebu nenda kamuulize mwanamke mlevi, lazima nyuma kuna simulizi ya mwanaume mjinga. Nenda kamuulize mwanamke anayejiuza, lazima nyuma kuna simulizi ya mwanaume mjinga. Kwa kiasi kikubwa wanaume mnaharibu maisha yetu, na ndio maana mara nyingine tunawafananisha na mbwa. Dear men, amani ya dunia nzima ipo mikononi mwenu. Ukiona nchi zinapigana, ujue ni kosa la mwanaume. Ukiona mauaji mbalimbali, ujue ni kosa la mwanaume. Mungu alikupa uongozi ili ulinde na kutunza nchi na sio kuiharibu. Pia uongozi wako usiwe fimbo kuwaonea wenzio. Hebu simama kwenye nafasi yako ili upunguze watoto wa mtaani. Simama kwenye nafasi yako ili urudishe tabasamu kwangu na kwa mtoto wako, na Mungu atakubariki. Amen.